Gani kuhisi kwamba yupo mwingine atapatikana katika mfumo kama huo?
Sio laumu, hawana makosa. Makosa yao ni kutokuwa na subra. Na wakishakuwa na mimi kwenye ndoa, manake watanifahamu vizuri mimi nikoje, kwamba ni kweli kila mwanamke ambaye atakuwa ni mteja wangu naishia kumwoa? Jibu ni hapana, ila wasiwasi wa nafsi. Na wanawake wengi wameumbiwa wivu.
Mm.
Kwa hiyo wivu ndo unaowapelekea wao kufika hatua ya kuachana. Mimi ndoa zangu zote kiukweli, changamoto kubwa ni hiyo, wivu. Mtu anaona hapana, kwa mteja huyu alivyo, hapana, hapa hakuna usalama, na in which sio kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku,
Kwani ofisi maana yake ni kwamba na yeye shemeji anakuwepo au ofisi iko nyumbani?
hapana, mimi ofisi zangu ziko tofauti na makazi yangu napoishi. Yes.
Ndo maana basi.
Sasa inatokea kuna siku zile za Alhamis nakuwaga na function ya watu wengi wakati mmoja, na huwa napenda mke wangu awepo kwa sababu ya kutengeneza namna mimi kuheshimiwa na wale watu, kwa sababu pia kuna baadhi ya wateja na wao hutamani mimi niingie nao kwenye ndoa.
Oh.
Kwa hiyo wakimwona bibi yuko pale, kwa namna inanilinda kidogo.
Inakulindaje kati ndoa zako nyingi wewe ni kama matala, ndoa zako nyingi ni matala. Sasa mtu anaona kabisa sawa mke yupo, lakini kuna nafasi.
Kuna nafasi ipo pale.
Lakini tofauti ningekuwa niko peke yangu, kuna namna akimuona mtu yuko pale kidogo inatengeneza uoga. Kwa hiyo nikimpeleka pale na yeye akiona aina ya wagonjwa wangu walivyo, moto unaanza kuwaka pale.
Sawa sawa, tumezungumza kuhusiana na swala zima la uhusiano, lakini nimekuona pia umeingia kwenye uigizaji. Hivi ni nani ambaye alikupa kidogo maneno kwamba ukienda kuigiza utaweza, ama alikushawishi uingie kwenye uigizaji?
Ni Lamata mwenyewe.
Aha.
Lamata alinicheki almost kama miaka miwili nyuma. By then sikuwa tayari, nilikuwa na vitu vingi sana. Alafu hata psychologically nilikuwa ninapitia mambo mengi sana. Leo umepostiwa huyu kaka kaongea hivi, ndoa, yani nilikuwa sijatulia kipindi kile. Ndio kipindi kile mambo mengi yanazungumzwa kuhusu mimi. Kwa hiyo sikuwa tayari.
Na miongoni mwa posti ambazo nilizoziona kwamba watu wamekuposti, niliona kwamba unaumwa, una matatizo ya moyo.
Yes. Ndio kipindi hicho sikuwa na matatizo ya moyo, na nashukuru Mungu sina matatizo ya moyo. Ilikuwa ni stress tu.
Nilikuwa ni stress. Kwa hiyo hauumwi kabisa.
Niko very fine.
Na lile swala la kwamba yule mke wako sasa ambaye moyoni, umesema tusimtaje jina, moyoni sio mke wako lakini talaka bado hujampatia. Akawa anasema kwamba umelazwa hospitali, ametoa more than milioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya yako inakaa sawa and all that.
Sio kweli, nilitoa hela mwenyewe, nikafanya check up zote za mwili kujiridhisha I'm okay, kansa, ugonjwa wetu wa kisasa ule ukimwi, sijui maradhi ya moyo, check kila kitu. Ilikuwa ni check up kubwa sana, ilihitaji hela nyingi sana. Na kiukweli kila cent nilitoa mwenyewe mfukoni kwangu.
Hiyo hela nyingi ilifika huko ilikotajwa.
Haikufika pale, lakini ilikuwa inakaribia pale. Ni hela nyingi sana. Ilikuwa inakaribia pale. Ni hela ambayo tungeweza kununua ST3 hivi, ST2 zikatembea barabarani. Lakini kwa afya yangu nikacheki, na bahati nzuri majibu yote yalitoka niko salama. Isipokuwa daktari sasa wa akili ndo akagundua mimi nina stress, anxiety. Kwa hiyo nikaingia kwenye kujitibu anxiety mpaka nilipopona.
Mm. Kwa hiyo unasema mganga ajigange.
Mganga kweli ajigange.
Kweli unajua.
Mimi nimeliona hilo. Nilikaa na wanasaikolojia wakaongea nami kwa section kadhaa mpaka nilipokubali ku accept the reality, nikajikuta nimepona.
Mm.
Baada ya kupona ndo Lamata kaja tena kuongea na mimi kuhusu sanaa, ndo tukaingia kwenye jua kali.
Ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakupa stress
Kiukweli ile hali ya kukaa na mtu ambaye anaku yani sio hata niikaje, lakini ndio ile unakuta mmegombana, alafu mtu anakwenda kwenye Instagram anakuanika.
Mm.
Akishakuanika Tanzania nzima inakuwa tak. Alafu unakalala moyoni, unaonyesha kwamba you're fine, yani huna wa kumwambia. Kwa hiyo ilikuwa mengi sana moyoni yale. Siku hiyo naendesha gari, natoka ofisini, ghafla nikasikia moyo unaenda mbio. Kumbe ni ile kuhifadhi vitu. Na
moyoni?
Mm.
sisi wanaume tumeumbiwa kwamba mwanaume alii, unaliaje mtoto wa kiume wewe? Unatakiwa
Hizo
Unajikaza.
ujikaze. Kwa hiyo mimi nikaa naishi ni kwamba mimi wa kiume.
natengeneza sumu tu.
Lakini nikikaa kwenye gari peke yangu nalia.
Oh.
Nikishusha kioo,
Mm.
niko sawa. Mtu ananiambia nini? Lakini kabisa yani, unajua hakuna kitu ambacho kinililiza kama siku moja mkeo anatembea na mfanyakazi mwenzake ofisini.
Unalia machozi kabisa natoka.
Yes.
You understand?
Yes.
Alafu nimekaa na mtu hivi bana imepostiwa huko kwenye app wewe. Alafu nikamwambia hizo kitu hamna hiyo. Alafu jamaa alivyoondoka nikafunga mlango peke yangu.
Ukaanza kulia.
Nikaanza kububujika machozi kwenye moyo, yani kwamba iwe kweli isiwe kweli, lakini hii kadhia sio nzuri kuzungumzwa mbele macho yangu.
Kweli, lakini ikituongezea maumivu.
Kwa hiyo nikakaa nalo moyoni lile. Kwa hiyo kama hayo nilikuwa nakaa nayo mengi sana, ilifika hatua ikalipua moyo. Papa.
Sasa Abdul Razak, kuna kitu kimoja kwamba katika haya ulioyapitia, na nafikiri kwamba kuna kitu umejifunza na huhitaji kiweze kujirudia.
Kikubwa sana.
Je, huyu uliyemuoa tayari umeshampatia misingi hiyo kwamba nataka 1 2 3?
Kwanza namshukuru Mungu, nimeoa binti mdogo sana. Na leo ndio birthday yake kwanza, ametimiza miaka kadhaa.
Wow. Anakusikiliza lakini tumuimbie.
Yeah, she's busy right now.
Okay.
Kuna sehemu nimeweka kwenye mambo yake huko. I don't know kama wataona kwa mbali, lakini
Naomba mimi hapa, naomba mimi hapa.
Mpe.
hii ndo chombo mpya ya Mwavam.
Chombo ya fundi hiyo.
Ehe. Na kwao wamekupokea vizuri
Waambie
Of course, na ndio maana nimemuoa.
Mwambie Christian afanye nani Francis ameiona?
Ameiona. Mke mpya wa Sheikh.
Na hii ndo mara ya kwanza namweka wazi kwenye dunia kupitia Bongo FM.
kupitia Bongo FM.
Wow.
Wow!
Na nyinyi ni mashahidi.
Huyu ni mke Abdulrazak, sorry, Abdulrazak, sorry. Huyu ni mke wa Sheikh Abdul
Abdul Razak.
Razak.
Razak. Hivi, yes.
Yeye ni mtu wa wapi?
Hii bana, hii ni mixer hii. Ina uchotara kwa mbali kidogo.
Asante. Tumerudi pale pale kwenye
Chombo ya fundi hiyo.
Lakini katika wake zako uliowaoa ukawaacha na sasa hivi una mke huyu, yupi ambaye kweli kwenye moyo ameingia?
ndoto zetu za mwanzo. Amekunogea.
Huyu hapa.
Huyo eh?
Wow.
Hii chombo sasa hivi yenyewe.
Unasema huyu hapa ni kwa sababu ndo time yake.
Kuna huyu, lakini pia Sabrina ni miongoni mwa wanawake niliwapenda sana.
Sabrina.
Hiyo ilikuwa chombo ya ngapi hiyo?
Sabrina. Ile ya Kiarabu moja hivi ile.
Ya unasema chombo za Kiarabu zilikuwa mbili?
Kwenye list ilikuwa ni chombo ya pili ile.
Kuna
Kutoka India.
Mke wa pili.
Kuna mbohora yule, alafu sasa yule Mwarabu sasa huyu Sabrina nilimpenda sana.
Mwarabu wa kwanza katika Waarabu wawili.
Miriam Sabrina kwa sababu alienda kwa Mange, hiyo ndio ilikuwa shida.
Mliachana kwa ajili gani?
Alienda kwa Mange akaniongea vitu vingi sana. Na miongoni mwa vitu vingi alivyoviongea ni vile vya ndani sana. Kwamba huyu jamaa bwana anakaa kiuno, anakaa kitandani masaa mengi achoki jini.
Ana 1 2 3.
Sasa ile unajua haikuwa kitu sahihi kukiongea on public.
Kabisa. Haya, tunakwenda kutoa pesa itakapofika dakika 55, lakini unaonekana kuwa na msimamo sana hasa kwa wanawake.
Sasa
Hivi ni kweli una chuki na wanawake?
Sijijui katika hiyo tabia nikoje, isipokuwa wanaonitazama pengine ndio wanajua. Ila mimi binafsi siwezi kusema ni kweli ama la.
Ndio.
Ila ninachokijua,